TV, your window to the untold story.
Basi mtu ni utu na mwenye utu ndiye mtu, asiye na utu si mtu. Basi siku moja babu yangu akaniketisha kitako, akaniambia, mjukuu wangu, dunia ina mambo. Nilipomuuliza mambo gani haya? Akaniambia, mjukuu wangu, kuwa utayaona. Makweli leo nimekuwa na ninayaona, dunia ina mambo. Basi karibu katika studio zetu za Mkenya TV. Jina langu ni Lemi Konde.
Na wanasema hadhi ya mtu ni utu, hata asiye na utu simuone mtukutu. Mie jina langu najulikana kama Elias Atanui. Mwanaume mmoja amehukumiwa kifungo cha miaka 17 katika kaunti ya Johnson, Amerika, kwa madai ya kumvamia na kumnajisi mwanamke wa miaka 85 aliyekuwa akihudumiwa katika jumba la matunzo ya wazee.
Kwingineko ni kwamba msichana mmoja kwa jina Pamela huko nchini Nigeria amejikuta matatani baada ya kutuma picha zake za uchi kwa church WhatsApp group. Wanasema siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Licha ya juhudi zake za kufuta picha hizo kwa haraka hazikuzaa matunda, kwani tayari waumini walikuwa wameona picha hizo na kuduaa na kisa hicho. Basi msichana huyo amejitokeza na kujitetea kwamba alikuwa anatuma picha hizo kwa mchumba wake ambaye wamekuwa kwa uhusiano kwa miaka 5 sasa hivi. Basi hiyo imeelekea hata kumpoka utu wake na heshima yake hata si mwingine ni mimi mwana wa yule aliyompenda baba, wakapendana kwa mapenzi ya dhati. Mwisho wa siku kwa mapenzi ya Mungu nikazaliwa kijana barobaro Lemi Konde almaarufu Konde Mkenya.
Nami najulikana kama Elias Atanui.
Karibu.